Products right to your home.
Mazoezi afya, life fitness.
Yeah, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo niko hapa maeneo ya Gongo la Mboto and kwa kocha Mbaruku Heri. Nimekuja kuangalia mazoezi ya bondia anaitwa Haidari Michanjo kwa ajili ya pambano la tarehe 24 mwezi huu wa 8 siku ya Jumamosi katika ukumbi wa 361 Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Mechi yake hiyo ambayo anategemea kucheza na kati yake yeye na bondia kutoka Mbezi kwa Moma anaitwa TONY Rashid. Yeah, Haidari Michanjo, mambo vipi?
Poa safi kiongozi, niambie.
Fresh tu. Habari ya mazoezi?
Namshukuru Mungu, niko poa mpaka dakika hii. Naweza nikasema namshukuru Mungu sana kwa sababu nipo fiti. Yaani nina afya zangu za kutosha na mpaka sasa hivi nishajiandaa vizuri. Kwa hiyo niko fiti sana. Kwa hiyo mimi nasubiri tu mwisho wa siku tuondoke kwenye fight.
Okay. Mimi na kumbuka kwamba ulishawahi kucheza na TONY Rashid, hii ni mara ya pili, si mara ya kwanza. Na mechi ya kwanza mlitoka suluhu. Hakupatikana mshindi kati yako wewe na TONY Rashid. Je, hii mechi ya pili ambayo mnategemea kucheza wewe na TONY, na tena ni mechi ya ubingwa wa East Africa baina yako wewe na TONY Rashid. Je, unategemea kufanya vipi? Unategemea kufanya tofauti na ulivyofanya awali au?
Mimi ningependa kuahidi mashabiki wa ngumi kwamba waje kwa wingi tarehe 24, au sababu na mimi kibarua ilikuwa nakihitaji sana kwa sababu mwenyewe nilikuwa nakitaka sana kwa sababu nishacheza naye na mwisho habari tukatoka draw, lakini mimi naelewa kwamba yule dogo mimi nilimkosea wapi. Kwa yule TONY Rashid mtoto mdogo tu yake nepi, au sio bwana? Na kwamba naahidi mashabiki wa ngumi waje kwa wingi sana kushuhudia jinsi ninavyompa chai. Kwa sababu yani yule hawezi kunisumbua hata kidogo, na nimetraining fresh kwa kocha wangu Mbarukweli, yani mpaka sasa hivi hata mechi ikikuwa kesho, sababu naona mpaka siku yenyewe zinachelewa sasa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi namtamani sana kwamba ajue kwamba mwenyewe namtamani sana, na Mbezi haina ujanja wa kunipiga mimi. Yaani miaka 100 ajue kwamba yani huyo TONY Rashid kwamba hawezi, hana maajabu yoyote yani kuyafanya hapa kwa HAIDARI Michanjo. Kwa hiyo mwenyewe namtamani vizuri sana, na mwisho wa siku naona kwamba siku yenyewe inachelewa. Nataka iwe hata kesho. Kwa hiyo naahidi mashabiki wa ngumi waje kwa wingi sana 361 Lugalo, waje kushuhudia jinsi ninavyompa chai huyo mtoto TONY Rashid. Sababu mwenyewe namtamani sana, namtaka sana yani. Kwa mimi naona amenona tu kwangu mimi.
Poa poa. Mimi nakutakia kila la heri, nategemea siku hiyo mechi itakuwa fresh kabisa. Na utacheza poa kabisa. Ningependa nikupe kidogo zawadi kutoka kwa mdhamini wetu Lato Milk, ili na wewe upate kupata vitu viwili vitatu. Nitakupa kikombe chake kutoka kwa mdhamini pamoja na maziwa ambaye ametupa tukukabidhi wewe kama sehemu ya zawadi, au sio man?
Fresh safi sana vile, yani itakuwa safi na kushukuru kiongozi.
Chetu niko hapa na kocha Mbaruku Heri ambaye anatuambia jinsi gani anavyomwandaa bondia wake Haidari Michanjo, jinsi ya kumchanja vizuri zaidi TONY Rashid tarehe 24 mwezi huu pale ukumbi wa 361 Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Ya namsikiliza naye ananiambia nini, maandalizi yako vipi na kadhalika. Vipi Mbaruku Heri, mambo vipi?
Mambo poa, niambie Dragon.
Fresh, habari ya mazoezi?
Habari ya mazoezi ni nzuri, kama mmoja umefika katika kambi yetu ya mazoezi, umefika tunafanya mazoezi ya mwisho, bondia katika morali wa mchezo katika hali nzuri sana.
Vipi, unaweza kunihakikishia vipi kuhusiana na bondia wako? Mechi ya kwanza ili draw, je, hii mechi ya pili dogo anaweza kushinda kweli?
Kwa sababu mechi ya kwanza mimi nikasema bondia yangu alicheza pambano kwa kiwango cha hali ya juu, ila muda wa kujiandaa ulikuwa mchache na wiki moja kabla pambano alipata malaria. Maona amecheza pambano bondia ametoka kwenye dozi anaenda kwenye pambano. Lakini mpaka hivi sasa bondia yangu pambano hili analocheza sasa hivi yuko katika hali ya ushindi. Yuko fiti, yuko fiti kupita maelezo. Yuko fiti, yani ni hatari siku hiyo. Mimi naomba promoter siku hiyo aandae ambulance pale siku hiyo. Aweke ambulance 361 pale, aweke ambulance siku hiyo. Sababu siku hiyo itakuwa ni mtu atapigwa ngumi za hatari, ngumi mbaya. Sababu TONY Rashid tumemsikia katika interview zake azoongea, na mimi mwenyewe nimemsikiza kwa makini sana anavyoongea. Anachokiongea amenipa mimi mwenyewe mwalimu morali. Nimekuja kumwangalia katika fight zake nikamwona bondia wa kawaida ambaye hana maajabu ya aina yoyote ambayo ya kumfanya yeye eti HAIDARI Michanjo aishie pambano la raundi ya 5 raundi ya 6. Hiyo hakuna, hizo ni ndoto ambazo haziwezi kutokea. Mimi na imani pambano hili watu wanaweza kusema mimi ni kocha bora Tanzania. Nachoomba washabiki waje kwa wingi 361 kuja kuangalia mkanda tunavyochukua sisi watu wa Gongo la Mboto, tunataka Gongo la Mboto kuwakilisha washabiki wetu wa Dar es Salaam wote wanaotukubali sisi hapa wa Gongo la Mboto, tunapiga ngumi kwa kwenda mbele.
Asante sana. Mi bana nakutakia kila la heri. Ningependa nikupe kidogo zawadi kutoka kwa mdhamini wetu nani, Lato Milk, ili na wewe upate chochote kama sehemu ya asante kwa kutupa ushirikiano zaidi na kutoa sapoti zaidi kwa vijana katika swala zima la michezo, au sio kocha?
Ya, ndashukuru kwa sababu najua Lato Milk maziwa yao yako vizuri. Na hapa mmempatia bondi yangu hii ni changamoto, mmempa morali kiasi kwamba aweza kutengeneza nguvu za kwenda kumpiga Tony Rashid mapema. Kwa hiyo tunashukuru support ya Lato Milk.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.